Usiku wa kuamkia leo, jumuiya ya wanawake wanasheria Zanzibar ZAFELA wamefanya zoezi la ugawaji tuzo kwa wale wanaharakati ambao wamekuwa wanapambania siku zote masuala ya udhalilishaji kwisha, lakini pia sio kwisha tu, wanaharakati hawa ambao wanapambana kila siku na haijalishi aidha kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari ama popote pale ambapo wao wanazifanya harakati hizo. Miongoni kati ambao wamepokea tuzo hiyo usiku wa kuamkia leo ni mwanadada Sabra Machano ambaye yeye amepewa tuzo ya wale wanawake ambao wanapambana masuala ya uzalishaji, lakini kwa upande wa mitandao ya kijamii. Kama utakuwa unamfuatilia vizuri Sabra Machano kwenye mitandao yake ya kijamii, basi utakuwa umegundua hilo. Miongoni kati ya wale ambao wanakemea sana masuala ya udhalilishaji. Leo hii Ayo TV pamoja na millardayo.com imepata nafasi ya kuzungumza naye, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni lile tukio la udhalilishaji ambalo limefanyika hivi karibuni, mtoto wa miaka 6 kufanyiwa udhalilishaji kwenye school bus.
Hivi karibuni tulisikia tukio la mtoto ambaye amedhalilishwa kwenye basi wakati yupo katika himaya ya watu ambao wanatakiwa kusimamia. Na hiyo ndiyo sura mpya ya udhalilishaji ambao wale ambao wanatakiwa wawasimamie watoto, wawalinde watoto, wao ndio wanaodhalilisha. Na mzee anaweza kusema anajua taratibu za mtoto wake, anakwenda hapa pale pale. Lakini mimi nilisikitisha sana, mimi na watoto wa kike na watoto ambao wako katika umri ambao wanakwenda shule, tunawaona watoto wengi wanapanda. Kwa hiyo unakuta ili mradi hali inatisha na huna pa kukimbilia. Tumeona kwamba Mheshimiwa Waziri kwa upande wa bara ametoa agizo kwamba sasa hivi makonda wote wawe wanawake. Huenda hiyo ikasaidia, kwa sababu tunategemea pengine wanawake wakawa na huruma zaidi. Kwa hiyo lakini mimi naendelea kusisitiza pale pale, wazee tuzungumze na watoto wetu ili inapotokea na tuwafundishe nini kuguswa kusiko salama, ili akianza, kwa sababu mtu hamuanzi tu moja kwa moja akambaka, ataanza taratibu. Kwa hiyo akianza vile awe anaweza kukupa habari na wewe uchukue hatua. Na alafu vile vile of course mimi nasema kila siku tusiwa shame wale survivors, na vile vile vyombo vya habari viendelee kuwaficha wale watoto waliodhalilishwa, kwa sababu wale wanaopenda ya mambo wanakuwa washaona njia. Kiukweli hiyo ni changamoto kubwa sana, watu kubambikiwa kesi. Linatokea, lipo, kwa sababu mtu anajua mtu kanikera, nikimsingizia kesi fulani atakaa ndani kwa muda fulani. Unajua kila Waswahili wanasema kwenye changamoto na fursa kila mtu anatumia na inavyokuwa. Kwa hiyo mie wito wangu unakuwa zaidi kwa vyombo vya sheria, wawe waadilifu, wawe serious. Kwa sababu gani? Vitu kama hivi vinawafanya wale ambao wana kesi za ukweli waonekane waongo. Kwa hiyo hichi kitu ni kwamba vyombo vya sheria na sisi kama watu tuache uhuni wa aina hii. Liko tusi la kumtukana mtu, lakini si kumbambikiza kesi ya udhalilishaji. Kiukweli mimi naweza nikasema nimehamasika kuingia katika kupinga udhalilishaji baada ya kuona sasa watoto wanazidi kuwa wadogo ambao wanadhalilishwa. Na of course kuna watu wengi ambao tayari wanafanya kazi nzuri, lakini nikasema mimi kwa nafasi yangu, kwa platform yangu ambayo watu wengi wamekuwa wanatizama, na mwanzo nilikuwa nafanya empowerment kuwasaidia wajasiriamali, lakini ukakuta kilio kikubwa cha wajasiriamali wanashindwa kufanya harakati zao kwa vizuri, kwa sababu wakiondoka kwenda kufanya harakati zao wana wasiwasi mkubwa na udhalilishaji. Kwa hiyo ikabidi sasa na sisi, japokuwa ni taasisi iliyojikita kwenye ujasiriamali, tuangalie jinsi gani tunapambana na udhalilishaji ili wajasiriamali nao wawe salama. Kiukweli, unajua tukizungumza udhalilishaji, vitendo vya ukatili, sasa hivi tuko katika dunia ya kidijitali. Kwa hiyo kuna maisha mtandaoni. Mimi ni mhanga mkubwa wa vitendo vya udhalilishaji mitandaoni, whether watu wanatengeneza story, watu wanaweka picha wanavyotaka wao, imeweza kutokea habari ikawa gumzo, kama tunavyojua chipsi chafu mwenyewe ndo mimi. Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu akanijalia, baada ya kuelewa na kuona vile vitu, nikaangalia jinsi gani naweza kutumia hii fursa, ikiwa tayari mimi ni mtu ambaye tayari nazungumza sana. Sio tu limekukumba kwamba usikitike, unasikitika, ukimaliza inakuwa kama a teaching moment. Kwa hiyo inakuwa inabidi ile ile unatumia kuwafundisha wengine. Ukisha kupoa unawafundisha wengine, kwa sababu sio mimi tu, labda kwangu mimi linakuwa kubwa kutokana na watu wengi wananijua, lakini watu wengi wanapenda kutukana watu. Ukiangalia ma status kila siku watu wanatukanana, na ile pia ni aina ya udhalilishaji. Kiukweli mpaka sasa nashukuru sijafika hatua ya kwenda kuripoti tukio kwenye kituo cha polisi. Mara ya mwisho kama utaona nilipost tu kutoka changamoto ambayo nilikuwa nakumbana naye na aliyekuwa mwenza wangu. Kwa hiyo baada ya kuandika vile, nashukuru Yeye mwenyewe akajua kama niko serious, kwa sababu kwa kweli hatua inayofuata ilikuwa ni kwenda kituo cha polisi na kutafuta mwanasheria na kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu ilishafika takriban mwaka mzima huyu mtu tayari anaendelea na ujinga na udhalilishaji wa kila aina. Kwa hiyo baada ya pale nashukuru ndo mkaona kwa kweli power ya mtandao ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi mno walinitafuta, waliotoa mshauri, waliotoa msaada, waliotafuta njia. Na nashukuru, yani mimi mwenyewe nimezidi kufarijika kuona kwamba kiukweli wengi wametoka kunisimamia na kunisaidia.